Maji kwa siku hitaji kwa wilaya ni lita milioni 6.3. Na lakini upatikanaji tulionayo ni lita milioni 2.6 ambayo ndio sawa na asilimia 41. Kuna miradi mitatu katika vijiji vitano ambayo inategemewa kujengwa ambayo itahudumiwa watu 14,000 na kuongeza huduma ya maji kwa asilimia 7.7 ifikapo mwaka 2020. Na hii miradi, Mheshimiwa Waziri, inapatikana ukitoka hapa kuna sehemu inaitwa Kitunda, kata ya Kitunda, kilomita 160 kutoka hapa.
Ndio. Hii mtajenga kwa shilingi ngapi?
Milioni 324.
324. Anajenga nani?
Kandarasi anaitwa Monma.
Mmeshampata? Oh, Monma hovyo sana. Unajua Monma wa Tabora, miradi yote Tabora, Katavi ni Monma. Mmeshasaini mkataba?
Bado.
Ah, good. Mungu mkubwa. Hatusaini mkataba. Nendeni kumwambia hamtosaini mkataba na Monma. Very useless yule guy. Ana miradi kule Katavi bure tu. Na nilikuwa namtafuta nimweke ndani, hata leo ngalimweka ndani kidogo ajifunze. Hawezi kuwajengea Wanyamwezi hao watu wazuri wastaarabu matangi mabovu. Nasikia anaendelea kusema, sikusema mimi, amesema mbunge. Haya. Lilijengwa lilikuwa linavuja sana. Atajengaje linavuja? Mkandarasi aliamriwa alifanyie marekebisho ambayo hata alipofanya aliporekebisha bado kuna tatizo. Wizara imwamuru afanye marekebisho ambayo si ya kulipua au kujengwa upya. Haya, tuzungumze sasa. Nani amelisimamia tangi hili?
Ya ule mradi, Mheshimiwa Waziri, hapana, sikuwepo.
Wewe ulikuwepo engineer? Ehe.
Alikuwa anasimamia consultant anaitwa Howard Humphreys.
Hawada mfene chizi mwizi. Huu mradi ukipitia item by item, huu tukiupitia haiwezi kufika hela. Nikipiga mahesabu hapa bomba mangapi mangapi utakuja 200 mia ngapi, lakini nyingi ameshahonga honga Waswahili. Waswahili washakula, amemwacha yeye sasa. Anahangaika kudai hela. Sasa tunatoa hiyo pesa P4R lazima uitumie. Tunataka kuona thamani na tutapimwa kwa pesa hizo. Lakini na nyinyi consult, na nyinyi ndio mwenye mali. Sio kama mnamtupia kitu consultant, sio sahihi, mnakosea sana. Mimi sasa hivi nikiona mkandarasi anafanya vibaya, niseme mimi sio kazi yangu mpaka uje wewe. Pale pale nasimama, bwana hapa umechimba vibaya.
Hapana. Ni kweli.
It's my property.
Yeah.
Wewe ndio mwenye property yako, lazima ikuume. Mnakaa mnampa consultant, mnakaa maofisini tu bure. Wizara ya Maji is a big problem. Sio hapa tu, hata kule wizarani hivyo hivyo tu. Mnampa mtu kumsimamia miradi lakini bure tu. Najua akisema hawapendi kusikia hayo maneno, lakini bora tuseme ukweli, tujifunze. Nia ya kusema hayo maneno, tubadilike na tuende vizuri. Umesikia engineer? Nataka mabomba mumwite, mumwandikie, mumwite aje azike tena upya. Umenielewa? Engineer wa RUWASA, nataka hayo muyafanye. Na nataka baada ya wiki mbili, wiki moja unipe feedback. Mmeshamwandikia na copy za barua mlizomwandikia munipatie. Haka yenyewe mnamuogopa mtu wenu.
Mheshimiwa Waziri, mimi hapa nitamtuma OCD, si upo?
Ndio.
Mtamfuata kule kwa agizo langu, mtamfuata, mtamleta ikibidi. Kwa hiyo itabidi iwe hivyo.
Haina shida eh?
Yes.
Haya, basi hiyo iko chini, iko kwenye uwezo wako. Haya.